Mashabiki wengi waga wanafuatilia. Mimi nilipopata kwa mara ya kwanza taarifa ya kwenda kuchezesha mchezo mkubwa nilishtuka. Lazima kwa hali ya kawaida lazima ushtuke. Ila nikajipa moyo nikasema mechi ni mechi, iwe ya wakubwa ya wadogo, mchezo wote ni ambapo sheria ni zile zile 17, hamna cha kuongezeka wala kupungua. Kwa hiyo nilipofika kwenye mchezo wenyewe, nilipoingia zile dakika 5 ngapi za kwanza, lazima uwe na pressure. Yaani hiyo ipo automatic kwamba lazima uwe na pressure, ila baada ya dakika hizo unazoea, unaona tu mchezo ni wa kawaida kama michezo mingine. Mwisho wa siku nikafanya kazi yangu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo hujawahi kukutana na hizo changamoto za kwaruzana kwaruzana kutokana na hizo game?
Changamoto zipo, inategemea na jinsi wewe utakavyo zi control. Kwa hiyo changamoto kwenye mchezo wowote lazima utakutana nazo. Ni namna ambavyo wewe mwenyewe utazimanage na kuhakikisha mchezo wako unaenda vizuri.
Nataka tupata mfano mmoja pengine ambao umekutana nao.
Yaani kwenye michezo kama hiyo changamoto ambayo unaweza ukakutana nayo ni pale ambapo humo ndani kiwanjani hamna shida kubwa sana, ila ukianza kusikiliza maneno ya nje ndio yanaweza kukutoa mchezoni, kwa sababu kuna wapo wanaanza kukushambulia, bwana wewe shabiki wa timu fulani, shabiki wa timu fulani.
Ukiwa uwanjani unasikiaga hayo maneno?
Ukiwa uwanjani maneno lazima utasikia, kwa sababu hizo mechi kuna kuwa na mashabiki wengi na kelele za mashabiki nyingi unaweza ukazisikia.
Kwa hiyo wewe ulishayasikia?
Na nishasikia, lakini hatuwezi tukayaweka kichwani kwa sababu hizo tunajua ni mbwembwe za mashabiki.